Karibu kwenye stori za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania. Moja kwa moja tunaingia Simba Sports Club kukutana na mchezaji anayefahamika kwa jina la AUBIN KRAMO. Huyu ni mchezaji ambaye alisajiliwa na Simba Sports Club msimu huu 2023 2024 kutoka ASEC Mimosas, lakini hakuweza kuingia uwanjani kutokana na kupata majeraha. Lakini taarifa ambazo ni za uhakika kutoka katika Simba Sports Club zinasema ya kwamba atarejea rasmi uwanjani kucheza kama mchezaji ndani ya kikosi hicho mwezi wa 3. Umeona, hizo ni taarifa kutoka kwenye jopo la madaktari. Nasema hadi kufikia mwezi huo ndio mchezaji huyo ataweza kucheza kwa ufanisi mkubwa, kwa kuwa tayari atakuwa ameshapona kwa 100%. Kwa sasa jina lake litaondolewa kwenye wachezaji watakaocheza mechi zilizobaki kwenye mashindano yote ikiwemo Mapinduzi Cup, Ligi Kuu, NBC Premier League, Azam Sports Federation Cup, lakini pia CAF Champions League, yani ligi kuu mabingwa barani Afrika. Na sababu ya kukatwa jina lake ni ili aweze kupisha ingizo jipya la mshambuliaji wa kigeni anayetarajiwa kusajiliwa hivi karibuni. Lakini AUBIN KRAMO ataendelea kuwa mchezaji halali wa Simba Sports Club hadi hapo atakaporejea rasmi uwanjani. Simba Sports Club kesho wataingia uwanjani kucheza dhidi ya Mlandege, fainali ya Mapinduzi, na mashabiki wa Simba wanategemea kuona kiwango kikubwa kutoka kwa Simba Sports Club, lakini pia wapenzi wa mpira visiwani wanategemea kuiona timu hiyo ya Mlandege ikionyesha kiwango kikubwa, na hii inakuwa ni mara ya pili mfululizo kwa timu hiyo kuingia kwenye fainali ya Mapinduzi Cup. Msimu uliopita walicheza dhidi ya Singida Big Star na Singida Big Star wamefanikiwa kutolewa nusu fainali na Simba Sports Club, lakini Simba Sports Club msimu huu wao ndo watacheza na Mlandege. Follow, subscribe, like na share ili uweze kuwa wa kwanza kupata stories za kimichezo kutoka ndani na nje ya Tanzania.